Inaletwa kwenu na Tigo.
Tigo, express yourself.
Kuna kipindi mwanaume aliishi kwa ujasiri.
Palikuwa na mwanamke pia aliyezitumia nafasi zake kila zilipojitokeza. Muda wake umefikia, na mwanamke mwenyewe ndiyo mimi. He. Ha! Sasa ni zamu yako.
Shilingi milioni 4 na laptop 2 kutolewa kila siku. Ni zamu yako kushinda. Tutakuwa na washindi 246. Zawadi zinakungoja wewe. Tuma neno Tigo kwenda namba 15571 sasa.
Tigo, express yourself.
Msanii wa muziki wa kizazi kipya CP ambaye pia anajulikana kama Sipwa ameachia video iliyokuwa ikisubiriwa kwa hamu ya wimbo wake unaotambulika kama katika mitandao. Hii inafuatiwa na kuachia kwa video hiyo katika vituo vya kitaifa na kimataifa vya television kuanzia siku ya leo, yani tarehe 19 Disemba. Sipwa amekuwa akishughulikia kutengeneza video hii tokea mwezi Julai mwaka huu na amethibitisha kuwa mambo yote yapo tayari na amekwenda kama yalivyopangwa. Mashabiki katika tamasha la wazi la Epiq Nation huko Kisonge Unguja wameshuhudia show kali kupita zote zilizowahi kutokea, ambapo burudani isiyo na kifani ilimwagwa katika tamasha hili lililoanza saa 11 jioni mpaka saa 3 usiku. Wasanii Matonya, Mwana FA, Mr Blue, Bob Jr na Mkali Nameless kutoka Kenya walifunika vibaya katika jukwaa na kuacha mashabiki waliofurika katika show hii huko Unguja kutotaka tamasha hili lifikie mwisho. Tamasha la wazi la Epiq Nation lilitoka kwako kwa udhamini wa kampuni ya simu za mkononi ya Zantel ikishirikiana na EastAfricaTV, tinga kali namba 1 kwa vijana. Wasanii watatu kutoka katika shindano maarufu la kuwasaka wakali wa muziki wa Afrika Mashariki wamejiunga pamoja na kuachia video ya kolabu ya singo yao inayojulikana kama Nisamee. Wasanii hao Ng'ang'alito, Amelina pamoja na Raf wameunganisha uwezo wao katika muziki na kuachia kazi hii ambayo kwa sasa inakita spika katika vyombo mbalimbali hususan radio na television. Video hii iliyotoka hivi karibuni inatarajiwa kukamata chati mbalimbali ndani na nje ya Kenya. Zari pamoja na partner wake Ivan wametoa nchini Uganda mbele ya siku iliyopangwa kwa sherehe yao ya utambulisho kwa wazazi ifikapo tarehe 24 Disemba na ile kubwa zaidi ya All White ambayo mwanadada huyo amekuwa akiiandaa kwa muda sasa. Zari ambaye hakutaka kulifafanua swala hili kwa undani zaidi amethibitisha kwamba yeye na Ivan watakuwa na sherehe ya utambulisho nyumbani kwa wazazi wake huko jijini Kampala. Zari na Ivan ambao wana watoto watatu watafanya sherehe ya kuadhimisha utambulisho wao katika hoteli moja maarufu jijini Kampala kabla kuendelea na ratiba sherehe ya All White. Mke wa star wa NBA Kobe Bryant, Vanessa Bryant ameweka wazi kuwa amefungua madai ya talaka dhidi ya nyota huyu kutokana na kumfumania tena hivi karibuni akisaliti ndoa yao, ikiwa si mara ya kwanza kumkamata star huyu katika tukio kama hilo. Vyanzo vya habari havijaeleza kwa undani ni kwa jinsi gani Vanessa alimkamata Kobe, lakini imefahamika kuwa si kwa kupitia simu, bali safari hii Vanessa alishuhudia kwa macho yake jambo lililosababisha kushindwa kuendelea na ndoa yao. Vanessa amewahi kumkamata Kobe na wanawake mbalimbali kwa miaka sasa, lakini tukio la hivi karibuni limesababisha mwanadada huyu kuchukua maamuzi magumu ya kufikia mwisho wa ahadi walizopeana za kuishi pamoja mpaka kifo kitakapowatenganisha.
Ni sawa ila bado naomba dua, nashukuru kwa hii nafasi mdogo mpaka nakuwa kwenye maisha ya kwenye amani ya mkopo na mapenzi ya kununua. Yo, shoboy Darasa, unaangalia E-News ya EastAfricaTV, Hala 5.
Leo ni Jumatatu poa kabisa, unaendelea kupata habari kali kabisa za kiburudani kupitia E-News. Big up kwa wote ambao mmetutumia picha zenu bomba za Hala 5. Endelea kututumia picha zako ukiwa umeonyesha vidole vyako vitano ishara Hala 5 kupitia anwani yetu ya enews@eatv.tv ili ziweze kurushwa live kupitia hapa hapa kwenye E-News. Katika hali ya huzuni, E-News vile vile leo inampa pole msanii Mr Blue kwa kufiwa na mamake mzazi. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi, amin. Asante kwa udhamini Tigo kwa kutuweka hewani. Endelea kutazama EATV. Usisahau burudani ni sehemu ya maisha.
E-News imeletwa kwenu na Tigo.
Tigo, express yourself.